Kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari kuanzia wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Nimesoma mpaka mstari wa 12. Neema na iwe kwako na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Mungu anavyosema, tulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo, wajulishe hekima yangu mimi Mungu. Basi ndivyo mimi ninavyofanya mbele zako. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo sina neno lingine bali nafanya kazi ya Mungu kama alivyonituma. Kwa kila mtu mmoja akiongoka akampenda Yesu Kristo kwa mahubiri haya na kubaki upande wa Mungu, basi Mungu anafurahi na malaika wote mbinguni. Mimi ni chombo tu, wewe unatakiwa kuangalia maisha yako. Upande wa Mungu ndio muhimu zaidi. Umwabudu Mungu, mpende Yesu Kristo, ulishike neno lake siku zote za maisha, na Mungu atakuwa pamoja nawe milele. Siku zile wakati wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri, wakafika mahali hapo penye tambalale ya Moabu, wakaweka kambi hapo. Sasa mfalme wa Moabu huyu Balak alipowaona hawa wana wa Mungu wameweka kambi hapo, basi akatuma ujumbe kwa huyu nabii Balaamu, akamwambia, njoo, njoo unilanie hawa watu. Akawaita hawa ni wa Misri kwa sababu wametoka Misri. Njoo nilanie hawa wana wa Yakobo, njoo nilanie hawa wana wa Israeli wako hapa, utakapowalani mimi naweza kuwapiga zaidi. Njoo waroge kwa neno lingine, nitakupa fedha na mali zote kadiri unavyotaka nitakupa, lakini njoo unilanie hawa, njoo wafanyie uganga na uchawi ili niwaangamize kabisa. Ndipo wakati ule wajumbe walipofika kwa Balaamu, na usiku ule Mungu akamjia Balaamu akamwambia, hawa waliokuwa katika nyumba yako uko nao pamoja ni wakina nani? Akasema, hawa wametoka kwa mfalme wa Moabu Balak, ametuma anasema niende nikawalani hawa wa Israeli hawa. Mungu akamwambia, usiende pamoja nao wala usiwalani hawa, sio watu waliolaaniwa, hawa ni watu waliobarikiwa. Balak akiwatazama wana wa Israeli anaona hawa ni laana tupu, hawa wanafaa kulogwa, hawa wanafaa kufanyiwa mambo ya giza, mambo ya uganga, ili waangamie kabisa, wapotee. Lakini hajui kwamba hao watu ambao yeye anataka kuwaroga ni watu ambao ndani yao, katikati yao, Mungu anaishi pamoja nao. Kwa hiyo wakati wamepanga kambi pale, wao wanafanya tu ibada, lakini Mungu ndiye anayejua adui wa watu wake yuko wapi. Mungu akamfata huko huko, akamfata huyo mwenye kulani, akamwambia, unafanya nini na hao watu? Nataka ni walani. Kwamba hawa ni watu waliobarikiwa, hawastahili kulaniwa. Mara huyu Balaamu akawaambia hawa wajumbe, nendeni, Mungu amekataa. Mungu amenionya nisiwalani hawa watu, wamebarikiwa. Wakaenda kumwambia mfalme wao kwamba Balaamu anasema watu hawa ni watu waliobarikiwa. Balak akatuma wajumbe wenye vyeo zaidi kuliko wale wa kwanza kwenda kwa Balaamu, akamwambia, nitakufanyia heshima yote, Nitakupa utukufu wote, nitakujengea nyumba yenye utukufu, lakini wewe njoo tu uwalani hawa watu. Balaamu aliposikia maneno haya akaingiwa na tamaa kwa sababu ya fedha na mali, majumba na magari. Akaingiwa tamaa na utajiri na utukufu wa dunia hii kutoka kwa huyu mfalme Moabu. Amepewa ofa kubwa ya fedha na mali, utajiri wote sasa uko mbele yake, na uwezo wa kuwalani hawa watu, kuwafanyia uganga anao. Akaingiwa tamaa. Mungu akatazama ndani ya moyo wa Balaamu huyu nabii, akajua huyu amekwisha kutamani mali, sasa nataka kuwalani watu wangu huyu. Akasema ngoja tena nimuulize Bwana. Anaenda mara ya pili kumuuliza Bwana, wakati Bwana amemwambia kabisa usiwalani hawa wamebarikiwa, lakini anaenda mara ya pili, hii kumaanisha huyu anatamani fedha na mali. Huyu anatamani fedha na mali, anaona bora kuwalani hawa Israeli ili yeye apate fedha na mali, lakini anajua kabisa hawa Israeli anaenda kuwalani ni watu waliobarikiwa na Mungu, ni watu wa Mungu. Alipoenda mara ya pili, Mungu akamwambia nenda. Balaamu akainuka na hawa watu akaenda. Mungu akaghadhibika sana. Balaamu anaenda kuwalani watu wa Mungu. Balaamu anaenda kuwalani Wakristo, anaenda kuwaroga Wakristo kwa sababu ya fedha na mali, kwa sababu ya utajiri wa dunia. Kufika njiani, Mungu akamweka malaika akiwa na upanga akitaka kumwangamiza. Akamwambia Balaamu, umefanya dhambi, nitakuua. Angalia, Mungu anataka kumwangamiza Balaamu kwa sababu Balaamu anaenda kuwalani watu wa Mungu kwa sababu ya kutamani fedha na mali. Na mwisho wa siku Mungu anamzuia, hata punda ananena. Mungu ananena kupitia punda, utaangamia. Punda wake Balaamu ananena kwa kinywa. Balaamu anampiga punda wake kwamba mbona husongi mbele? Anampiga punda na goma kwenda. Kumbe mbele amesimama malaika mwenye panga anataka kumwangamiza Balaamu. Na kwisha muda mfupi malaika anajifunua mbele ya Balaamu, anamwambia ningekuua. Unawezaje kumlani mtu wa Mungu aliyebarikiwa? Unawezaje kumlani mtu wa Mungu aliyefiwa msalabani kwa damu ya Yesu Kristo akakombolewa? Unawezaje kumlani huyo mtu? Akamwambia nenda na utafanya nitakachokuambia. Wakati anafika huko, Balaamu badala ya kuwalani sasa anawabariki. Anamweleza Balaki, hawa watu hawalaaniwi au hawalaaniki. Balaki mfalme, ndio nataka kuwalani hawa watu wa Mungu, lakini ujue hawa watu hawalaaniki. Ni hatari kuwalani kwa sababu Mungu yuko pande wao. Hivi ndivyo anamweleza. Tena anamweleza katika sura ya 23, anasema hivi, mstari sura ya 23 mstari wa 23 anasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Balaamu baada ya kuona hawa watu hawaguswi na nguvu ya giza, hawawezi kulaaniwa kwa sababu wanalindwa na Mungu. Ni kitendo cha kuwalani wacha Mungu ni hatari kwako. Anawaambia hawa watu hawalaniki. Hakuna uganga katika Israeli, hakuna uchawi utakaogusa katika Yakobo. Israeli wako wanafanya ibada tu kambini hapo, wanafanya ibada, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayepambana dhidi ya adui wa Israeli. Mungu ndiye anapambana kuwazuia adui wa Israeli hata kutaka kuwaua, kwa sababu wanagusa taifa lake, wanagusa watu wake, wanaguswa Wakristo ambao aliyewafia. Mungu anatuambia kwamba sisi ni Wakristo tuliyeumbwa na Mungu, tukakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, na sisi tunamcha yeye, sisi tunamwabudu yeye. Sisi siku zote tunafanya ibada tukimwitia, tukiliitia jina la Yesu Kristo.
Lakini Mungu anataka kutujulisha kwamba sisi tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Wakristo wote wajue hilo. Ikiwa kweli ni Mkristo, usihofu. Ikiwa kweli unamtegemea Yesu Kristo, unaliitia jina lake na unamcha Mungu katika utaratibu wote Yesu Kristo alivyotuamuru, usihofu. Neno lile litatimia. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, kama neno la Mungu linavyosema katika waraka wa kwanza wa Petro. Tusome mara moja zaidi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 unasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakristo wote wanatakiwa kujua kwamba tunalindwa sisi kwa sababu ndani yetu yuko Mungu. Kwa hiyo Mungu anawajua maadui, maadui wanaotaka kuturoga, wanaotaka kutufanyia mambo ya giza, anawajua, yeye atashughulika nao. Kuwagusa Wakristo ni sawa na kugusa jicho la Mungu, ni sawa na kugusa mboni ya jicho la Mungu. Mtaangamia. Hawawezi kuthubutu, wataangamia. Watakuja kuangamia ghafla wakiwa katika hizo hatua zao za kufanya uchawi na uganga, kuroga, wataangamia ghafla pasipo wao kujua, kwa sababu Balaamu yuko njiani. Balaamu yuko njiani, anaenda kuroga, asijue mbele malaika wa Bwana amesimama na upanga kumwangamiza. Wataangamia. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia hakuna uganga kwa Mkristo, hakuna uchawi kwa Mkristo, hakuna uganga utakaomkuta Mkristo wa kweli mwenye Kristo ndani yake, mwenye neno la Mungu. Sio Mkristo mradi Mkristo mdomoni, hapana. Mkristo wa kweli ambaye Kristo yuko ndani yake, hakuna uganga utakaomgusa, hakuna uchawi. Sio kwamba hawataloga, sio kwamba hawatafanya uchawi, watafanya, lakini wataangamia ghafla wasipobadilika, wasipojitambua, wanaangamia, kwa sababu Mungu atakwenda huko huko, atawaangamiza. Mungu atawazuia huko huko, na sisi hatujui kinachoendelea. Hawa Israeli kinachoendelea huku hawajui kinaendelea nini. Hawajui kama Balaamu anafanya uganga, hajui kama Baraka anafanya uganga kuwaroga, hawajui. Wao wanafanya ibada tu, ila Mungu ndio anayeshughulika nao kule. Hivi ndivyo ilivyo kwetu. Sisi hatujui nani anatuloga. Sisi hatutajua, hata hutajua kama mtu anakuroga, hutajua kama mtu anakufanyia uganga, hautajua. Lakini wewe cha kufanya, liitie jina la Yesu Kristo, mche Mungu. Mungu mwenyewe atashughulika na adui yao. Anawajua wote wanaofanya uchawi, ambao wanakufanyia wewe, ambao wanakuroga wewe. Labda uko kazini, haujui ni nani anayekuloga kazini kwako, haujui ni nani anakufanyia uchawi na uganga kazini kwako, haujui. Lakini wewe unachotakiwa kujua ni kumcha Mungu. Mungu ndo anawajua wanakufanyia uganga. Litatimia hili neno, hakuna uchawi kwa Mkristo, hakuna uganga kwa Mkristo, wataangamia. Labda katika biashara zako mtu anakufanyia nguvu za giza, anakufanyia uchawi, anakufanyia uganga, labda uanguke. Usiogope, baki na Yesu Kristo, baki na neno la Yesu Kristo. Yeye ndio anawajua hao wanaofanya fitina na mambo ya giza, atawaangamiza, watapotea ghafla, kwa sababu kukugusa wewe ni kama ameguswa yeye. Kukugusa wewe ni kama kuharibu ahadi ya Mungu. Atawalinda watu wake, hataacha hilo neno lipite. Ndugu yangu, mtegemee Yesu Kristo. Kuwa na neno la Mungu la kweli, mwamini Yesu Kristo kwa 100%, wala hautamjua anayekuloga na huna haja ya kumjua, wala hutamjua mtu anayekufanyia uchawi, maana yake ni siri gizani, na huna haja ya kumjua, kwa sababu Yesu Kristo unayemtumaini anawajua. Yaani wewe huna haja ya kumjua, Yesu Kristo anawajua. Kwa hiyo yeye ndo atashughulikia nao hao, yeye ndo atashughulika nao hao, Watajikuta wameangamia ghafla kwa kukugusa wewe. Labda uko kwenye shughuli zako, shughuli za dunia hizi, uko unafanikiwa, labda watu wanaona giza, wanaona wivu. Uko mahali popote katika shughuli zako zozote, hauna haja ya kumjua mganga, hamna haja ya kumjua anayekuloga, hauna haja hiyo, wala usishumbuke kusema nani ananiroga. Hiyo sio kazi yako. We kazi yako ni kumcha Mungu tu, alafu kazi ya kumjua anayekuloga, anayekufanyia uganga, anayekulani ni ya Bwana Yesu yeye mwenyewe. Yeye ndo atashughulika nao. Hii ndiyo njia ya kumshinda adui. Israeli wako kambini, wanafanya ibada, wako na sanduku la Mungu, wako na Mungu hapo, wanafanya ibada. Hawajui kama Balak na Balaamu huku wanafanya uganga, hawajui kama huku wanalogwa, wanafanyiwa mikakati ya kulogwa, hawajui. Wao wanafanya ibada tu, lakini Mungu ndiye aliyejua Balaamu anataka kufanya nini. Mungu ndiye aliyejua kwamba Balaki mfalme wa Moabu anataka kufanya nini dhidi ya watu wake. Mungu akaweka malaika mwenye upanga kumwangamiza Balaamu. Israeli huko hawajui kinachoendelea. Na mwisho wa siku Balaamu alikufa kwa sababu ya dhambi yake hiyo, lakini alikwisha kusema, badala ya kuwalani alikwisha kutamka. Roho wa Mungu akamjia akasema, hakuna uganga kwa Israeli, hakuna uchawi kwa Israeli. Hamaanishi Israeli wale, anamaanisha hivi kwa wacha Mungu, wale ambao wana wa Ibrahimu kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo, hao ndio Israeli wa roho. Wewe unayemwamini Yesu Kristo, wewe unayemwamini na kutegemea damu ya Yesu Kristo siku zote kwenye maisha yako, wewe ndio mwana wa Ibrahimu, wewe ndio mwana wa Mungu, wewe ndio Israeli wa roho. Hakuna uchawi kwa Mkristo, kwa Mkristo wa kweli. Hakuna uganga kwa Mkristo wa kweli, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Neno hili ni kwa Wakristo wajue. Nirudie, hauna haja ya kumjua mchawi anayekuloga. Usihangaike na hicho kitu. Ukimjua utafanya nini? Hauna haja. Hamna haja ya kumjua nani anakufanyia uganga, nani anayekulani. Hiyo wewe sio kazi yako. Hiyo ni kazi ya Mungu kumjua nani anayetaka kumloga mtumishi wangu, mwanangu. Nani anayetaka kumloga? Nani anayemlani mwanangu? Nani anayelani mtu niliyemfia msalabani na nani? Hiyo ni kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hiyo ndiyo kazi yake, na yeye ndio atawaangamiza huko huko waliko. Wewe utaendelea kuishi ukilitukuza jina la Yesu Kristo. Fanya hivyo, fanya hivyo. Tusome neno mara moja zaidi. Hesabu 23 mstari wa 23 unasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Hakuna uchawi utakaomgusa Mkristo mwenye Kristo ndani ya moyo. Hakuna uganga utakaomkuta Mkristo mwenye damu ya Yesu Kristo. Hakuna nguvu ya giza itakayemgusa huyo mtu, na huna haja ya kuijua, huna haja ya kuifikiria. Wewe mfikirie Yesu Kristo aliyekufia msalabani, mtumaini yeye, shika neno lake popote ulipo, shika neno la huyo mtu, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu ndiyo mlinzi, huyu ndiye Mungu wetu na Bwana wetu. Yeye anawajua wanaokulani wewe, yeye anawajua wanaokufanyia uganga, yeye anajua wanaokuloga kazini, wanaotaka kukuharibia kazi au biashara au maisha. Yeye anawajua, atashughulika nao. Huna haja ya kuwajua. Yeye ni Baba, atalinda watoto wake. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.